Usiponisikiliza utanielewa vipi? Na nitaluza heshima tena mnipi, kuvaa napendeza hawaamini na dhiki. Eti nkicheka wanadhani niko freshi, huko nilipotoka bala tupu mkosi. Nalia na Mola kumbe wanga ndono mixi, so hadisi za sungula na fisi. We wanafiki nafiki watu wakupakazia, yasiyowahusu wao kuingilia. Maneno yao ni kama ya simba, ukiyasikiliza lazima utaminia. Nak nak, hey baba, hip hop banjo, yeah.
Kwa sababu ni mwenzetu, tunajua ana serve interest zetu moja kwa moja. Sasa linapokuja swala la an outsider kuingia katika nafasi ambazo tuna watu wengi ambao wangeweza kuzisave, na knowing historia yake kidogo ndo imeleta mushkeli kweli kweli. Na pamoja na kwamba wewe ni mwanasheria, mimi bwana Msando ananiita mwanasheria koko, na naweza kuona sehemu kadhaa ambazo katiba imekiukwa kusema ukweli. Ukisoma hii katiba ambayo na yenyewe haiko wazi sana, mimi nimeipata leo asubuhi na wewe ndio umenipatia, 7.1.3 inamtaja rais kama msimamizi na msemaji wa shughuli zote za shirikisho, walau awe na elimu ya kidato cha 4, sawa, msemaji na msimamizi wa shughuli zote za shirikisho. Kwa hiyo rais, kwa hiyo kwanza sehemu ya mamlaka ya rais imepelekwa kwa mtu mwingine. Lakini pia ukienda kusoma 7.5 Mheshimiwa Rais inataja hiki cheo ambacho mmekiteua hivi karibuni, katibu wa uhusiano na mawasiliano wa kimataifa, wa kitaifa na kimataifa. 7.5.1 inasema atagombea nafasi hiyo ili alikufanyika, ataweza kugombea tena, awe na uzoefu na uaminifu kwenye masuala ya uhusiano wa kimataifa, kulinganisha shirikisho na vyama vya kimataifa vile kuliunganisha. Vile vile atakuwa mjumbe wa secretariat na bodi ya shirikisho la mziki, atakuwa msemaji wa shirikisho na muandaaji wa matukio hapo hapo. Kwa hiyo hiki cheo ambacho mmekitoa kinatajwa kwenye katiba moja kwa moja. Sasa pamoja na wanasheria wako wa miaka 20 ado, lakini ukweli ni kwamba imekiukwa kwa sababu ameteuliwa mtu wakati kinatajwa na katiba na utaratibu wa kumpata huyu msemaji na katibu wa uhusiano na mawasiliano wa kitaifa na kimataifa unatajwa kabisa kwamba atagombea nafasi hii. Moja ya vitu ambavyo anatakiwa kuwa navyo, awe mwanachama. Umenifahamu? Huyu kama ambavyo nimesema awali anaonekana outsider kwa sababu sio mwanachama wa chama chochote ambavyo vinaunda shirikisho. Sawa. Kwa hiyo hii maana yake ni kwamba mmeifanyia amendment katiba. Ado, hiki ngoja, hiki kipengele 7.5.5 kimetaja, yani ukisoma hiki moja hapa, atakuwa msemaji wa shirikisho na muandaaji hapo hapo. Ado, hizi tafsiri sasa hizi unatuletea. Ninachosema Ado ni kwamba mchakato mzima umekuwa na ujanja ujanja na uharaka ambao haukuwa na sababu yoyote kuwepo. Sisi, na kama utakuwa umeona maoni, japokuwa awali hapa ulisema kuna watu wameunga mkono, kuna watu wamekataa, lakini ukiangalia watu wenye mziki wao Ado, watu wote hawataki hiki kitu. Na ni kwa sababu mnatufanya tuwe kichekesho. Mnatufanya tuwe kichekesho mbele ya watu. Tuna watu wengi ambao wangeweza kusave nafasi na hakuna kitu chochote ambaye mliyemteua anaweza kukileta mezani ambao watu wao hawawezi kukileta. Kwa hiyo mimi ninachojaribu kukwambia, kama tutaenda kipengele kwa kipengele tukaweka na wanasheria na kila mtu akatafsiri kwa mujibu anavyotaka, hii huwezi kutoboa. Ninachofikiri ni kwamba kilikuwa rahisi kabisa, ni kwamba mkutano huu ilikuwa mje mtuelezee nini kilitokea mpaka kukawa na uteuzi uliofanyika, lakini mrudishe kauli yenu Huo uteuzi utenguliwe, na kama kuna mahitaji ya kuteua mtu kwenye nafasi hiyo ambayo mnaitengeneza na wakati imeshatajwa na katiba, basi wote tuhusishwe. Tunataka ushiriki wetu ili tuchague mtu ambaye hatutambishia, kama ambavyo Fid Q alichaguliwa na hatukubisha hata kidogo. Tumewapa masaa 48 na tunategemea ndani ya masaa 48 ikifika saa 6 kasoro siku ya Jumatano watakuwa wamekuja na uamuzi. Kama watakuja nao mapema zaidi ndani ya masaa mawili matatu ya haya, kwa sababu wameona kabisa maono ya wasanii na wapi tunataka tuelekee, itakuwa vizuri zaidi. Tutakuwa tuna viongozi wasikivu, na sisi tunataka tu watengue uamuzi wao. Alafu kama wanataka kumweka kama msemaji wa chama cha Injili, muziki wa Injili ni sawa, au taarabu au dansi ni sawa. Huku ingine huku ngoma ngumu, na kama ilivyosemwa kulikuwa na wahuni wengi upande huu kuliko ule kule. Kwa hiyo zikishindikana hatua za kidiplomasia ambazo tunajaribu kuchukua, mambo mengi yanaweza kutokea. Kwa hivyo watu wanaweza karudia zama zao na vitu vya namna hiyo. Kwa hivyo tunaamini kwamba tumesikilizana. Vigezo vilivyotumika, utaratibu uliotumika wote unakiuka katiba ya shirikisho, na sisi tunataka katiba ifuatwe. Kama kuna haja ya kuwa na msemaji tofauti na yule anayetajwa kwenye katiba, basi tushirikishwe ili tuamue kwa pamoja, kwa sababu hii ni main hustle ya watu wengi na sio viongozi wa shirikisho peke yao. Na ukiangalia kusema kweli, hata viongozi wa shirikisho ukiwakagua utagundua kama ufanyaji wao wa mziki sio wa kiwango kikubwa kama hawa walioko huku uraiani upande wa pili. Kwa hivyo sisi tumewaomba kiungwana kabisa, na tunatumai wao ni viongozi wasikivu na wanajua what time it is, wataamua kwa manufaa ya mziki mzima. Sasa
Sasa katika maamuzi haya pengine yaliyotolewa, inaonekana kwenye hiki kikao kama Bongo Flava ndo mnashinikiza sana kwamba Steve aondolewe, aondolewe, aondolewe na sio.
umenichagua mimi, naomba niseme alafu utaendelea na watu wako. Sio mimi niliyesema, kwa hiyo mimi siwezi kuomba radhi. Mwenyekiti, sikiliza, utaratibu uliotumika kumteua Steve wake na vigezo anavyotakiwa kuwa navyo mtu kwenye nafasi yake peke yake imeshakiukwa. Kwa hiyo kama unataka kusema inabidi irudi kwenye bodi ikatenguliwe, hata huo uteuzi wenyewe ni void vile vile, haukutakiwa kuwepo. Kwa hiyo sisi tunachoomba kibinadamu tu, ili jambo wala lisiende mbali. Kama ambavyo nilisema awali wakati nachangia hapa, huu mkutano unatakiwa kuwa mfupi kweli kweli. Nyinyi kama waungwana, nyinyi kama binadamu mliteleza mahali, mmetuombeni radhi, tengueni wa uteuzi, alafu tutajua huko kuvunjwa kwa katiba tunakushughulikiaje baada ya hapo. Lakini ukweli ni kwamba hamna public vote ya hili jambo la tivu yake. Kwanza vigezo havitimii, utaratibu uliotumika kumchagua sio sahihi, na mtu mwenyewe anaonekana kwamba ni mtu wa nje ya community yetu. Na kama swala ni kwamba Bongo Flava sio peke yao ambao wanaweza kuchangia hili jambo, hiki kikao kiliitwa cha watu wote, hawakuitwa Bongo Flava. Asiyekuja, tuliokuja hapa ndio tuna haki ya kuchangia na kucontrol. Sisi tumekuja, aliyekuja hapa ndio ana haki ya kusema nini kinatakiwa kifanyike miongoni mwa wasanii kuhusiana na jambo hili. Asiyekuwepo hilo lake alipo, kusema ukweli. Na kama kirahisi tu mwenyekiti, ungeweza hata kupiga kura hapa afu ukaona kwamba matokeo yake yatakuwa nini. Mimi nimemaliza.
Usiponisikiliza utanielewa vipi? Na nitaluza heshima tena mnipi, kuvaa napendeza hawaamini na dhiki, eti nkicheka wanadhani niko freshi, huko nilipotoka bala tupu mkosi, nalia na Mola kumbe wanga ndono mixi, so hadisi za sungula na fisi we wanafiki nafiki watu wakupakazia, yasiyowahusu wao kuingilia, maneno yao ni kama ya simba, ukiyasikiliza lazima utaminia. Nak nak, hey baba, hip hop banjo, yeah.